Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Shalom shalom. Karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa. Mwongoza kipindi ni mimi mtumishi wa Mungu Jeni Siame. Karibuni sana tena siku ya leo. Sasa kichwa chetu cha habari kinasema nini? Kichwa cha habari au kichwa cha somo kinasema utumwa unaopitia Mungu akasikie kilio chako. Narudia tena. Utumwa unaopitia Mungu akasikie kilio chako. Sasa utumwa gani naenda kuongelea leo? Najua kuna utumwa ambao tumejifunza mashuleni, ule utumwa ambao walikuwa wanachukuliwa watu kutoka Afrika wanauzwa, wanaenda huko Uarabuni, bara ya Europe, umeona, mpaka huko bara la Amerika. Lakini utumwa mimi naongelea sasa ni utumwa wa sasa hivi, wa leo upo sasa, yani ambao hata dakika hii ninavyoongelea huo utumwa upo. Umeona eh? Sasa labda niseme nini maana ya utumwa huu wa leo ambao naenda kuongelea. Maana yake ni nini na wapi tunakuwa kwamba utumwa unakuwa tunakuwa tuko nao. Umeona? Sasa naomba nisome kidogo. Nasema hivi, katika maisha ya sasa utumwa sio tena ule wa minyororo na kuuzwa sokoni. Ni hali ya mtu kudhibitiwa na nguvu za nje au mazoea yanayomnyima uhuru wa kufanya maamuzi binafsi na kuendelea. Naomba nirudie tena nisome hii kwa sababu ili tuelewane vizuri. Unasema hivi, katika maisha ya sasa utumwa sio tena ule wa minyororo na kuuzwa sokoni, ni hali ya mtu kudhibitiwa na nguvu za nje au mazoea yanayomnyima uhuru wa kufanya maamuzi binafsi na kuendelea. Hiyo ndo maana ya utumwa ambao leo nataka niuongelee, ambao natamani na Mungu atafanya kama hivyo nitamanivyo, kwamba utumwa unaopitia wewe Mungu akasikia kilio chake. Mungu akisikia kilio chako maana yake anakomesha huo utumwa. Sasa niende kwa mifano kidogo ili nieleweke nini utumwa unaoongelea leo. Sasa wanasema hivi, kuna utumwa wa kifedha na madeni, kufanya kazi usiku na mchana ili kulipa madeni na mikopo, na jambo linalokuzuia kufurahia maisha au kufanya maendeleo. Umeona eh? Kwa hiyo hapo naona kabisa utumwa wa kifedha, utumwa wa madeni, utumwa wa uchumi. Umeona? Sasa huu utumwa kila mtu anaupitia huu utumwa. Umeona eh? Alafu kuna utumwa wa uraibu, yani saikolojia. Umeona? Sorry. Kuna utumwa wa uraibu wa teknolojia na mitandao ambao unaweza kutawaliwa kisaikolojia na simu na mitandao kijamii kiasi cha kushindwa kufanya shughuli za maana au kuwasiliana na watu ana kwa ana. Umeona? Huu nao ni utumwa. Watu wanaweza kaona just for fun, lakini unakuta mtu anakaa masaa mengi anafanya nini, lakini yuko addiction. Chochote kinachokuwa addiction ni utumwa na wenyewe huo. Umeona? Na hapa hapa kwenye teknolojia hapa. Okay. Sawa, ngoja niendelee kutoa mifano. Sawa eh? Utumwa wa ajira. Kufanya kazi katika mazingira magumu yanayonyonya yakisukumwa na hofu na kukosa kipato au umaskini. Naomba nirudie tena. Utumwa wa ajira, kufanya kazi katika mazingira magumu na yanayonyonya yakisukumwa na hofu ya kukosa kipato au umaskini. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wanafanya kazi katika mazingira magumu, hiyo yote ni hofu ya umaskini walionao. Umeona? Kwa hiyo unakuta wanafanya kazi katika mazingira ambayo sio sahihi. Umeona? Kwa hiyo lakini ndani ya ile hiyo kazi wanakuwa wanazifanya hazina amani wala furaha ndani yao. Okay, naendelea tena na mifano hiyo ya utumwa. Uraibu wa kisaikolojia na dawa, kufungwa na dawa, sema kufungwa na tabia mbaya kama vile kamari au matumizi ya dawa za kulevya ambazo mtu anajua zinaharibu maisha yake lakini anashindwa kuziacha. Hapa nitaongezea vitu vingine. Uraibu wa kisaikolojia na dawa, kufungwa na tabia mbaya kama vile kamari na au matumizi ya dawa za kulevya ambazo mtu anajua zinaharibu maisha yake lakini anashindwa kuziacha. Hapa hapa naweza nikaongezea na pombe.
Utakuta kuna mtu anakunywa pombe nyingine lakini sio kwa furaha kwake, lakini ile pombe inakuwa inamfanya nini? Inamfanya kwamba ashindwe maendeleo, ashindwe kujitambua. Wengine mpaka wanaumwa, wengine mtu anaambiwa kabisa kwamba ukiendelea kunywa pombe yaani unaua kidney, lakini hawezi kujisaidia. Kwa hiyo ni hali ya utumwa, huwezi kujikomboa. Umeona eh? Sasa leo hii Mungu akasikia hicho kilio chako. Maada unajitambua kwamba wewe uko ndani ya utumwa, utumwa wowote wa mateso, wa kunyanyaswa, there's so many ways ya utumwa. Sasa labda nisome katika kitabu cha Isaya mlango wa 52 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hapa ndio tunapata neno la Mungu ambalo linaenda kukusaidia wewe kutoka kwenye utumwa. Na hili neno naenda kulisoma na wewe katika huo utumwa ambao unaupitia, endelea kusoma kitabu hichi cha Isaya mlango wa 52 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wewe endelea kwenye kipindi kisikilize, na ukimaliza kipindi wewe kama mwombaji unapenda kujiombea, hebu omba katika hii hali, katika utumwa, Mungu atakutana na wewe. Nacho kinasema hivi: jikung'ute mavumbi uondoke, uketi e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu wapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni, na Mwashuri akawaonea bila sababu. Basi sasa nafanya nini hapa, asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure? Mstari wa mwisho naurudia hivyo. Basi sasa nafanya nini hapa, asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure. Umeona eh? Kwa hiyo hapa Mungu mwenyewe anasema jikung'ute mavumbi uondoke na uketi. Umeona eh? Mungu anajua kama uliuzwa bure, kwa hiyo atakukomboa, mtakombolewa bila fedha. Kwa hiyo katika nimetoa mifano mingi hapo, nini maana ya utumwa? Najua kuna watu wanapitia utumwa mwingi. Kuna hapo nimesema utumwa wa madawa kulevya, madawa yani kamali. Kuna ingine utumwa wa uzinzi, they can't help themselves. Umeona, na wanajua kabisa nikifanya hivi vinanisababishia 1 2 3. Kuna ingine wana utumwa, wameolewa chini ya shinikizo, hawawezi kutoka hapo alipo. Ndoa ni matatizo, ndoa ni majuto, yani wako utumwani kwenye ile ndoa, kuanzia familia ya mme inawakandamiza, hakuna sei, hakuna chochote. Umeona eh? Yaani wanawatiti kama watumwa. Kuna watu wameolewa, yaani anaamka asubuhi na analala usiku wa manane. Huo wote ni utumwa, umeona eh? Na watu wakifanya kitu bado unakuwa unakemewa, unakaripiwa, unatukanwa. Kuna watu mnafanya kazi kwa mshahara mdogo, mnasengenywa. Kusengenywa is not a big deal. Kila mwanadamu anasengenywa. Yaani mnanyanyaswa kwa matusi na kashfa. Mungu leo akasikia hichi kilio jamani. Mungu akasikie kilio, akasikie hichi kilio. Wengine mmebeba mauchungu, huo ni utumwa. Yaani you don't see anything, ule uchungu umeziba baraka za Mungu. Ule uchungu you don't see anything, huo nao wenyewe ni utumwa. Mungu akafungue huo utumwa jamani, akawatoe. Mungu anapoongelea Misri, Misri ni sehemu ambayo wana wa Israeli waenda kukaa kule, wakawa wanafanyishwa kazi usiku na mchana, mpaka wakaamua kusema kwamba pamoja tunawafanyisha kazi hawa watu, mbona wanazaana? Mpaka wakasema sasa ngoja tuwatende kwa akili, kila atakayezaliwa mtoto wa kiume tumuue. Hii ni dalili ya utumwani, hiyo ilikuwa ni utumwani. Umeona, mpaka wanataka wanaua watoto wa kiume kwamba halikuwa wataki maongezeko. Kwa hiyo dada, sisi hapa tuna utumwa mamboleo ambao upo. Yaani kuna mtu anavyoongea hivi anajijua na ananisikia. Mimi leo nakwambia ili sio neno la tumaini. Kama unamwamini huyu Mungu na kitabu nilichokisoma hapa, kitabu cha Isaya 52 mstari wa kwanza mpaka wa 5, simama nao, mwambie Mungu niko utumwani kwenye uchungu. Mungu mwambie niko utumwani kwenye uzinzi. Mungu niko utumwani kwenye mapombe, yani nalewa nalewa nalewa, kipato hakionekani, afya yangu iko tete. Mwambie Mungu niko kwenye utumwa ambapo nafanya kazi, mshahara wenyewe siku nyingine silipwi, siku nyingine nakatwa, kama nimevunja masufuria au nimedondosha vikombe na nakatwa mshahara. Mungu nitoe kwenye huu utumwa. Mungu atakuinua, Mungu atakuinua. Mungu anataka hicho kinywa chako kikiri na kusema kwamba uko utumwani. Mungu anaweza. Watu wengi wameshuhudia, watu wengi wametoka katika maisha fulani. Hakuna mwanadamu ameshikilia maisha ya mtu, ila ni sisi wenyewe tunakubali kutii katika ule utumwa. Lakini leo unavyonisikiliza hivi, nyanyuka na kusema Mungu, Mungu, Mungu wa Aliye hai. Leo hii nasimama na wewe, nitoe kwenye huu utumwa. Utumwa wowote ambao unakutia machozi, utumwa wowote ambao uko ndani ya uchungu, naomba leo mlilie Mungu, mlilie Mungu, utakuja na shuhuda. Mlilie Mungu, utakuja na shuhuda. Simamia hilo neno la Isaya 52 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sema na Mungu, sema na Mungu. Mmeshuhudia sehemu nyingi sana watu wametoka kwenye umaskini, watu wametoka wapi, ghafla maisha yamebadilika. Riziki atoi mtu. Kuponya aponyi mwanadamu, Mungu anaponya, atakupa njia, atatumia wanadamu, atatumia madaktari, chochote kile. Kama una mental health, chochote kile ambacho wewe unaona uko kwenye utumwa, leo naongea na wewe, leo funguliwa, toka kwenye hiyo minyororo, toka kwenye hiyo maabusu, toka hilo gereza leo fungwa la utumwa, toka leo hii, toka leo hii. Matumaini yangu wapendwa, mmenielewa na mmenisikiliza, na mimi bado nasisitiza kwa kutumia clip hii hii mtakuja na shuhuda ambazo mtamshangaa Mungu. Mungu wetu ndiye anayetutetea, hakuna mwanadamu anaweza kutetea. Mwanadamu siku zote anaangalia how to take advantage. Basi wapendwa, wana wa Mungu, mimi naomba nifupishe hichi kipindi. Matumaini yangu mmenielewa sana na mmeondoka na kitu mmeona ambacho kinaenda kuwafungua kutoka katika utumwa, kinaenda kuwafungua katika hiyo minyororo. Nawe utakuja na shuhuda, nawe utakuja kusimulia matendo makuu ya ajabu Mungu amekutendea. Nawe utakuwa mpya, nawe utakuwa mkuu, nawe utakuwa ambao watu walikuwa hawakuheshimu, sasa watakuheshimu. Kila utaposimama utapata heshima. Jamani, usikate tamaa hata siku moja. Mwanadamu anatakiwa kukata tamaa siku amefumba macho, ndio mwisho wa safari. Unapokuwa kwenye jeneza, ule ndio mwisho wako. Lakini muda wowote ule Mungu anafanya maajabu. Kama Ibrahimu alimpa mtoto Isaka akiwa mzee mzee, mke wake Sara, yani period ilikuwa ishakata, na yeye Ibrahimu alikuwa hajiwezi tena, lakini akasema baadaye akamwona mke wake wakapata mtoto. Kama huyo Ibrahimu kwa miaka hiyo 100 amekutana na hivyo vitu, wewe una miaka 30, una miaka 40 na miaka 50, unakataje tamaa? Kwa hiyo hata katika huo utumwa, I'm telling you today, Mungu anaenda kukutoa katika hiyo minyororo. Mungu anaenda kukutoa kwenye hilo gereza la utumwa. Mungu anaenda kukutoa katika huyo msimamizi aliyekusimamia katika utumwa. Leo anaenda kuachilia. Basi wapenda, naomba mimi niishie hapa. Matumaini yangu mmenielewa sana. Mimi jamani, ninawapenda, ninawapenda kupita kiasi. Kwa hiyo naomba tuendelee kushare, tuendelee kusubscribe, umeona, tuendelee na kucomment hapo na kulike vyote, ili watu wakapate kujifunza hichi ambacho mimi na wewe leo tumejifunza. Usiwe wa peke yako, share na watu wengine. Basi mimi naomba niseme na watakieni wiki njema, mbarikiwe na Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni anawapenda watu wote, ni wake, haijalishi kala, haijalishi tabia, haijalishi umaskini au utajiri, wote anawapenda in the same level. Bye, mimi nawapenda sana, kwa elini sana, mbarikiwe. Bye.